Ugonjwa wa kipindupindu umeendelea kuwa changamoto kwa wakimbizi kutoka nchini Burundi wanaoishi katika kambi ya Nyarugusu mkoani Kigoma. Wakimbizi zaidi ya 30 wameripotiwa kupoteza maisha baada ya kuugua ugonjwa huo. Hata hivyo, juhudi za wataalamu wa afya kukabiliana na ugonjwa huo zimeonyesha matumaini. Hii hapa taarifa kamili.
Ni sehemu tu ya maelfu ya raia wa Burundi wanaosubiri kwa saa kadhaa wakikimbia nchi yao kuja Tanzania katika mkoa wa Kigoma. Nia yao ni kutafuta amani baada ya kukimbia mapigano nchini mwao. Lakini hata hivyo, 4,000 kati yao wamepatwa na maradhi ya kipindupindu huku 32 wakipoteza maisha. Chiza Consulate ni mkazi wa Burundi ambaye ana watoto watano sasa.
Nimetoka Burundi na watoto wangu watano, nikafika kambini, mume wangu nimemwacha Burundi.
Eteriteka mwenye umri wa miaka 3 alipatwa na ugonjwa wa kipindupindu.
Nilikuja na watoto, nikafika pale Kagunga, nikamaliza wiki 3,
Ni katika harakati za kupatiwa matibabu katika moja ya kituo cha afya.
akatusaidia na mtoto hivi naona ni vizuri.
Idadi ya wagonjwa wapya wa kipindupindu imeshuka kwa kasi kutoka Mei 21 na hakuna vifo vipya vilivyoripotiwa. Ugonjwa huu husambazwa kwa njia ya maji machafu na chakula, hivyo kutunza afya vizuri kwa usafi na mazingira ni muhimu.
The data has declined greatly, which actually is very good.
Idadi ya ugonjwa wa kipindupindu imepungua.
And so the other thing is actually try to control other diseases which are occurring.
Hii ni habari nzuri. Kitu kingine ni kujitahidi kujiepusha na magonjwa mengine yanayotokea sehemu zenye mkusanyiko.
As the population increases, you find some other diseases also.
Juhudi hizi zimeanza kuzaa matunda licha ya changamoto mbalimbali zinawakutana nazo katika kuzikabili, ikiwa ni pamoja na tishio la magonjwa mengine ya mlipuko ambayo hawana umakini nayo.
UNICEF has been working so hard to improve hygiene of these people through hygiene promoters.
UNICEF inafanya kazi sana kuhakikisha usafi kwa watu hawa kwa kutoa mafunzo kwa jamii ya kufanya kazi na wakimbizi juu ya vitendo vya usafi ili kuepuka kupatwa na magonjwa ya kipindupindu.
We are training community volunteers in the communities and tell people about the hygienic practices so that they avoid themselves from getting sick with cholera.
Kweli usafi ndio njia pekee ya kujiokoa. Dina Ngungi, Star TV.